The Palestinian Intifada. 20 years on, it is the saddest day kwa jamii ya Waislamu na dola za Waislamu that any country can murder Muslims, can murder children of Muslims, can murder Palestinians, na hakuna dola yoyote ya Kiislamu wala Waislamu are looking so helpless. Na ndio kawa namwambia Sheikh Muhammad Abdullah, kuna yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu, and we must do our best to ensure we endeavor. Tuliambiwa katika Quran, waidu lahum mastata'tu min quwwati wa min ribatul khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa akhirina min dunihim la ya'lamunahum Allahu ya'lamuhum wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun. Tujihami kwa kila njia, kiuchumi, kisiasa, kielimu na pia kijeshi. Leo watu walikuwa wawaona wale mashekhe wetu wa Iran, Ali Khatami na Khamenei na wenzake, wakawa wakiomba madua. Yule fasik, war crime perpetrator, genocide Netanyahu akamjaribu, akasema sijui amjua ile pango aliyoko. Katika kujua ile pango ya Ali Khamenei, Maisraeli wote katika karibu usiku 14 waliishi pangoni. Iran akaonesha capacity yake, wewe warusha mzinga, mimi narusha mitatu. Wakalala mapangoni na ulimwengu mzima wakasherekea yale mizinga. What Farah Maalim said is true. Kweli Irungu Houghton, tutatoa sisi statements, sijui sisi ni Amnesty International, sijui sisi kuna genocide, but if there's no multinational force, if the international community does not step up, kama madola ya Kiislamu yenye nguvu kama vile Turkey, kama vile Egypt, to open its borders and to use its defense forces. Kuna wakati hizi majeshi hujengwa not because of war but for the deterrence of war, na ikibidi itumike, they must be used for war. Sasa nyinyi mnajiita makomanda in chief, sijui General Al-Sisi. Wewe General Al-Sisi, watoto wako wa Kiarabu, watoto wako wa Kiislamu wanauliwa and you look helpless because wewe unatafuta maslahi. Na sisi Waislamu today we are 1+ billion. We have political influence. Tuko katika madola mingi, even this continent of Africa supports the liberation of Palestine. So sisi tunaomba pia, tukaambiwa watasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Sababu kubwa Waislamu wako katika udhaifu ni vile tumewekwa, yule aitwa Mkatari, yule aitwa sijui Msaudi, yule aitwa Mwirani, yule aitwa Mturki. Zamani yote hii ilikuwa ni dola aitwa Uthmania. We must build our unity to build our strength. Tukija hapa Kenya tumewekwa katika mashehena ya ukabila, yule sijui ni Msomali, yule sijui ni Mtaita, yule sijui ni hivi. Ukienda kwa Msomali sijui yule ni Mwogaden, sijui yule ni Hawiye, sijui yule ni hivi. Hamwezi kushirikiana katika kupiga kura na kujenga miji yenu. Tutaweza kushirikiana katika kuhakikisha tumepambana na Palestine. So tuwaomba watasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, shikaneni kwa ile kamba ya Mwenyezi Mungu, tusifitinishwe sijui katika mashehena madogo madogo. Tumegawanywa katika kaunti, tumegawanywa katika makabila, yule sijui ni Muhindi, mwingine ajiita black Muslim. There is only one Muslim, a mu'min who believes in Islam and who believes in the liberation of all Muslims. Kwa hivyo kumalizia, Mwenesi, kumalizia, ilikuwa naisikiza pale naja, nikasikia jitweng moja la Kiamerican, kumbe ni wewe pale. Kumalizia, tusiwe kama vile Farah amesema, tumekuja katika policy, tumekuja katika maandamano ama katika tree planting. Tutafute namna tutarishirikiana to impact on Kenya's policy towards Israel. Ndugu yangu Murkomen, nimeona jana aligazette Ikhwani Muslimin as a terrorist organization. I don't share in that view personally.
Ikhwan Muslimin is not a terrorist organization. Lakini I will urge him na sisi to emphasize kama Waislamu as a resolution to gazette the terrorist Zionist state of Israel as a terrorist organization. Na sisi tuweze kuhakikisha hatufanyi biashara yao na wao aina yoyote. Kenya has more strategic interest in the Muslim world than it has on Israel. If they are the chosen people, then we are the people of Kenya. If they are the chosen people, then we are the humanity. Hauwezekani ukawaambia watu wako sawa kuua wenzao ati katika Biblia wasemekana they are the chosen people. No God chooses people to kill others. Kwa hayo mingi, we must have direct policy interventions. Wale ambao wataweza kuandamana waandamane. Wale wataweza kuhakikisha wako na economic sanctions kama vile Turkey wafanye. Wale wana mizinga kama Iran tuwaombee mizinga mingi zaidi. Wale ambao wako na borders wafungue borders zao. Wale wako na media waendelee na media zao kama vile Al Jazeera kwa kuelimisha watu. Wale wako na mashirika kama Irungu Houghton waendelee na activism yao. Na sisi Waislamu pia tutafute namna for political and economic intervention. Hatuwezi kushindwa na watu wachache. Kwa hivyo hata pia Irungu, the world is unbalanced. Wale watu wako na superiority. If they can do this to a state, killing people who have gone to negotiate in Qatar, Africa then must be prepared for a second phase of colonialism. Na sisi hatutokubali watoto wetu wawe subjected to a lesser race, to an inferior people, galvanized and colonized by anybody. Wakimaliza na wale, watatujia sisi, watatupiga mabomu hapa walivyopiga Somalia, walivyopiga mahali kwingine kote, ili kuhakikisha wameweka imla yao, tukubali ushoga wao, tukubali maadili yao. Na sisi lazima sasa we must join in a coalition. We must join in a coalition to ensure that we continue to keep this fire burning to support Israel, I mean to support Palestine, and to support the liberation of Palestine against the Zionist terrorist state of Israel. Nimekumbushwa kuna mchango, so kwa hivyo tafadhalini muendelee kuchanga. Nimeambiwa na moderator, na mimi pia nimekuja na mchango wangu na familia. I will give a contribution of 500,000 na nyinyi muendelee kuchanga. Free, free Palestine! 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 Shukran, jazakallah khair.
Jazakallah khair, Mheshimiwa wetu Hassan Omar. Thank you so much. In the interest of time, Ikhwani, we know how many children are being bombed and losing their lives in Gaza and in Palestine. I want you to imagine for just a second. If you are a young person, if you are a child, imagine for just a second what your life looks like. At this time, I would like to call upon Layan Sadiq on stage to give us a recitation in Arabic as a start.